Hivi ndivyo hali ilivyo katika maduka ya jumla jijini Nairobi. Wafanyakazi wa duka hili wanasafisha vifaa vinavyotumiwa na wateja ili kupakia mizigo, lakini ni sharti pia wateja wasafishe mikono yao kabla ya kuingia dukani kama njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hatua hii ikikubalika 100%, wateja wanajihisi salama pindi tu wanapoingia madukani.
Nafikiri watu wako salama hapa juu nimepata sanitizers huko kwa mlango wa usafi iko hapa kwa supermarket, watu sio wengi kama siku zingine.
Watu wote wako sawa, at least watu wanajaribu comply na serikali vinasema, na mimi naona tukiendelea namna hiyo, at least serikali yetu na sisi sote tutakuwa sawa.
Hata hivyo, tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya, asilimia kubwa ya wateja ilishuhudiwa katika maduka ya jumla, lakini baada ya maagizo ya serikali kuwa ni sharti kuwe na utengano, basi idadi ndogo ya wateja ikaanza kushuhudiwa. Willy Kimani ni msimamizi wa maduka ya jumla ya Naivas jijini Nairobi.
Customers waliongezeka sana sana wakati ambapo tulipatiwa kesi ya kwanza, baada ya pia kupata kesi ya pili ambapo tulipata ile announcement ya kwamba instructions ya watu wapungue, pia customers wakaongezeka zaidi. Baada ya hapo tumeona kwamba customers wamepungua, lakini wananunua zaidi, ile tunaitanga kwa kimombo basket value. So basket value imeenda juu na customers wananunua zaidi kwa saa huu.
Rais Uhuru Kenyatta Jumatano alitangaza marufuku ya kutotoka nje usiku kote nchini kuanzia leo ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hii imewasukuma Wakenya kuanza kununua bidhaa muhimu ili kusalia nyumbani.
Chakula, most of the ile tunaita commodity, mchele, sukari, unga, tissue, sabuni ya kuoga, sanitizers pia, yani hizo ndio ambazo zinaenda zaidi.
Hata hivyo, msimamizi huyu anasema kasi ya ununuzi wa bidhaa kwa sababu ya virusi vya korona imeleta tisho kubwa sana.
Tuko na mali ya kutosha na tunaomba sana Wakenya na kila mtu kijumla ya kwamba tutulie, mali ipo, tuko na stock ya kutosha na tutaweza kuhakikisha kwamba, na pia tumeongea na serikali, wametukubalia tuendelee hata kuongeza masaa ya kufanya kazi. So tuko hapa kwa ajili yenu na tuko na mali ya kutosha.
Kanuni na maagizo zaidi yamechapishwa kila sehemu na hata sakafuni ili wateja wasikiuke agizo la kusalia mita chache mbali kama njia ya kuzuia maambukizi ya korona. Aidha, idadi kubwa ya wateja pia wanatumia njia dijitali kulipia bidhaa zao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.